Wa kike wasibweteke katika kitu ambacho nakasirika ni mtoto wa kike kubweteka. Nikipewa nafasi, unapewa na nani? Wasibweteke. Mungu amewaumba, ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo watumie kile walichonacho kwa ustawi wa jamii na hatimaye kwa ustawi wa taifa. Kwa hiyo mtoto wa kike huna sababu ya kusema nipendelewe. Kwa nini upendelewe? Mungu alishakupendelea kukuumba wewe mtoto wa kike. Tumia hiyo nafasi uliyopewa na Mwenyezi Mungu ili kujenga taifa letu na kushirikiana na yeyote aliye jirani yako, awe mwanamke awe mwanaume. Tambua kwamba wewe you have your potential na mwenzako naye ana potential. Mkiziweka pamoja you go far. Kwa hiyo watoto wa kike wasipoteke, wajitahidi, watumie uwezo wao. Wana mchango mkubwa kwenye hili taifa, kubwa sana. Walezi kwa mila zetu za Kiafrika, na tusitupe mila na desturi zetu zilizotufikisha hapa. Zile nzuri kabisa tuzishike, kwa sababu wanawake na wanaume sote tu viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtoto wa kike akielewa sayansi anakuwa mlezi mzuri sana kwenye familia. Yeye ndo anayetunza watoto, yeye ndo anayetunza familia. Kwa hiyo akielewa, akipractice, hata ustawi wa familia unakuwa tofauti. Hata kama amepata F, lakini ile knowledge anabaki nayo kichwani. Kwa hiyo akiitumia vizuri inamsaidia kwenye maisha yake ya kawaida. Watoto wa kike, ufaulu wao, ushiriki wao umekuwa na matatizo ambayo yanatokana na jamii, kwa sababu mtoto wa kike kwenye jamii anaonekana asingeweza kufanya masomo ya sayansi. Kutokana na ule mtazamo wa kijamii, watoto wengi hawafanyi vizuri kwenye masomo ya sayansi. Lakini tofauti yake ni kwamba asilimia 90 ya maisha ya mtoto wa kike anafanya sayansi tangu asubuhi mpaka jioni. Kwenye jamii za Kiafrika, mtoto wa kike ndo mlezi wa familia. Kwa hiyo anapoamka asubuhi, kila anachokifanya unakitafsiri kwenye sayansi. Unawafundisha kwamba ukikata hivi jikoni, chemistry, biology na physics. Kwa hiyo at the end of the day wanabaki wanasema ha, hivyo. Na hata chemicals zile walizokuwa wanazitumia kwenye mafunzo yao kwenye camp ni zile wanazozitumia jikoni, mafuta ya kula, detergents za kufulia, yaani ni vitu ambavyo wamevizoea, wanaviona. Kwa hiyo inawaamsha ari kwamba we can do it, na wanafanya vizuri.